Hii ni moja ya hatua muhimu sana. Kitaalamu tunasema ni composting. Hapa tunaandaa udongo wa kuoteshea uyoga, amini mbegu za uyoga ambao baadaye ndio tunakuja kuupata uyoga wenyewe. Haya ni maranda kama mnavyoona tunayaandaa, lakini baadaye tutakuja tuta mix up pamoja na banana leaves kwa maana ya majani ya mgomba ambayo ni makavu, na yenyewe pia tutakuwa tumeandaa kwa kipindi cha takriban kama mwezi mmoja hivi, tunakuja kuchanganyia hapa. Ikumbukwe kwamba tunapokuwa tunafanya process hizi kuna namna kama mbili za kuandaa. Unaweza ukatumia long term method ama unaweza ukatumia short term method. Zote huwa tunazitumia. Long term method kwa maana unaandaa udongo wako kwa mwezi mzima au miezi miwili. Tunavyosema mwezi mzima, sio umeufunika tu umekaa, hapana, bali kuna activities ambazo zinatakiwa zifanywe kila baada ya siku 3, kila baada ya siku 5 zinatakiwa zifanywe. Hiyo tunasema ni long term method. Lakini kuna short term method ambayo hii sasa wengi wamekuwa wakiitumia. Unakuta mtu anaandaa udongo wake siku 7 au siku 14. Hii zote ni short term method kutokana na hali ya mazingira, kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ili uweze kupata matokeo mazuri ni vizuri sana ukatumia long term method ili uweze kupata kilicho bora zaidi kuliko kutumia short term method, kwa sababu kila method ina faida yake na hasara yake. Kwa hiyo sisi tumetumia long term method kwa kipindi cha takriban mwezi mzima tunaandaa udongo. Baada ya kuandaa ama baada ya kufanya hii composting, tunaenda kwenye hatua nyingine kwa maana ya packing na vitu vingine kama hivyo, tuta sterilize. Baada ya hapo tutaenda kwenye hatua nyinginezo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaonyeshe tu ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea hapa. Tunajaribu ku boost humidity ama tunaongeza humidity huko tukiwa tunachanganya ama tunageuza geuza udongo kuhakikisha kwamba humidity level ya udongo iwe ile ambayo inatakiwa 75% au 85%. Sometimes watu wanakuwa wanatumia 68%, lakini it's better ikawa more than 75% humidity. It's best. I mean it's best kwa matokeo mazuri. Ukitumia 75% humidity inaweza kukupa matokeo mazuri pia, kwa maana hata wakati una sterilize udongo wako hautakuwa more wetting. Kwa hiyo karibuni, ndio kwanza tumeanza, tuko kwenye hatua hii ya kwanza. Tunafanya composting. Baada ya hapo tutaendelea na hatua nyinginezo. Karibuni na muendelee kutufuatilia. Hii ni TEMISE Tanzania. Asanteni sana.